Yeah.
Wanasema connection inaweza kukupa faida, kukupa hasara. Ulipataga changamoto nafikiri katika hizo connection, mpaka sio kwa mbaya, uliwekwa hadi ndani, kakaa ndani kwenye kesi ya mada.
Ndio. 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 Yep.
Ilikuwaje? Uone kama connection, muda mwingine mtu anaweza kutafuta connection ikakupeleka pabaya. Utafuta connection, umetengeneza mahusiano na watu vizuri, lakini rafiki yako na watu ambao ulikuwa unawajua walikuwa tayari kutoa ushuhuda kuwa wewe umeua. Ukaenda mbaya. Hebu niambie ilikuwaje?
Hiyo ilisababishwa na connection.
Of course marafiki
Naweza kusema ni connection, marafiki, jinsi ambavyo una connect na watu. Kwa hiyo kuna watu wengine una connect nao, kumbe ni sio watu wazuri.
Okay.
Si umenielewa eh? Na imenifunza kwa namna moja au nyingine. Ni story fulani ambayo mbaya, lakini pia inaweza ikawa inafundisha kwa mtu mwingine akisikia mimi naizungumza kwenye media kama hivi. Kabla sijaizungumza hii story ieleweke kwamba kuna watu kadhaa wanahusika kwenye hii story. Hao watu sina shida nao yoyote, nawapenda na napenda namna ambavyo wanaenda na maisha yao.
peaceful
Umeona? Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anafanya biashara ya magari. Anaitwa Musa. Musa aliniconnect na shabiki yangu ambaye pia anafanya biashara ya magari. Walikuwa wamekaa hapa Mbezi, mimi nakaa Mbezi pia. Walikuwa wamekaa sehemu karibu na maeneo ya Juliana, wakaniita, bwana kuna jamaa hapa bwana nakukubali sana bwana, njoo. Mimi nikaenda, marehemu huyo ambaye anaitwa, aliita ni mshikaji wangu
Aliyokuita ni huyo mshikaji wako
ambao ana connect kwa na marehemu.
marehemu ambaye ni connect kwa marehemu ambaye anaitwa Michael. Umeona, Michael ni mfanyabiashara wa magari. Kwa hiyo nikaenda, jamaa ambaye bwana, mke wangu anapenda ngoma zako, mtoto wangu anapenda ngoma zako nini. Tukapiga story sana pale, akamwambia bwana, mimi naondoka Dar es Salaam naenda South Africa, lakini nikirudi hebu tukutane kidogo to have fun na nini na nini. Nikamwambia no problem, haina noma. Basi jamaa akaondoka. Kama baada ya wiki kadhaa mbele, mimi nilialikwa sehemu lunch. Kwa hiyo nilivyoalikwa lunch sehemu, nikamwalika na mimi yule mshikaji wangu sasa yule Musa. Nikamwambia bwana, kuna sehemu nimealikwa lunch. Akaniambia poa, nakuja lakini kuna mtu nakuja naye. Tukakutana pale, nikakutana na huyo marehemu huyo Michael kwa mara ya pili.
kwa mara ya pili sasa.
Alikuwa amesharudi sasa South Africa. Lakini mimi nilikuwa simkumbuki. Kwa hiyo tukiwa tumekaa nikauliza, namuuliza Musa, mshikaji wako yuko wapi yule? Ananiambia si ni huyu hapa. Basi tukapiga story pale nini. Akaondoka tena. Mara pili alivyorudi sasa, tulivyokutana mara ya kwanza, tukawa tumetoka tumeenda Tabata. Kwa naambia bana nataka kwenda kiwanja chochote tukaenjoy. Tukaenda Tabata. Kutana na Stan Bakola, tukakutana na Kayumba. Ambia mimi nampenda sana Kayumba. Mimi nikamuita Kayumba, jamaa akampa hela pale akamtunza nini. Tumekaa tunapiga story, tuko na Doto Magari. By the way jamaa ana ukaribu na Doto Magari. Na mimi Doto Magari namjua miaka mingi tangu akiwa yuko Mwananyamala mule anazunguka zunguka na ile hali yake ya zamani. Kwa hiyo namfahamu miaka mingi sana. Umeona? Kwa hiyo tunazunguka na Doto Magari ile, tunaenda huku, tunakutana hivi na hivi. Siku moja tukakutana, tukapiga piga story, tulivyoachana naye jamaa akapata issue, akapata kesi yule marehemu sasa. Walienda kuuza gari na huyo Musa. Sasa inaonekana dalali mwenzao aliowaunganisha kwenye kuuza gari aliuza gari za mchongo. Kwa hiyo yeye huyo dalali mwenzao huyo sijui alishtukia mchezo, kwa hiyo akawaambia bwana pelekeni gari mimi nakuja. Wale walivyopelekwa mshikaji akakamatwa. Si umenielewa eh? Wakawa na kesi zao. Akiwa amekamatwa yuko ndani. Alivyotoka akanitafuta usiku. Bwana nilikamatwa, nikamwambia inakuaje? Tukutane sehemu fulani basi tupige story. Tukakutana, tukakaa hapa, nikamwambia bwana mimi nakushauri hebu rudi kwanza home, kapumzike huu usiku, hatutakiwi tena kuanza kukesha kesha nini kwa sababu umetoka kwenye matatizo. Nenda kwanza kapumzike. Wakati anaondoka akapata ajali. Usiku huo huo.
No.
Nimepata ajali bwana, akamwambia pole. Sio lakini gari nimechukua nimempa Doto sijui na nani, wameipeleka kwa fundi. Poa poa. Kesho tuonane basi, naenda kuripoti polisi, tuonane. Nikamwambia haina noma, poa. Mimi nilikuwa niko swimming Makongo. Akanipigia simu nakuja swimming. Nikamwambia fresh njoo. Sisi tunaogelea, niko na washikaji wengine ambao yeye afahamiani nao. Yule mshikaji alioniconnect naye Musa hayupo. Yuko na mambo yake mengine.
Hapo tayari una deal na huyo
Kweli alivyokuja pale akanambia, akakuwa anaongea na simu muda mrefu sana. Mimi nimefika pale nilikuwa sitaki kuogelea.
Nikamwambia mimi nimefika hapa lakini sitaki kuogelea. Akaniambia mimi nataka kuogelea. Nikamwambia mimi leo sina muda ya kuogelea, lakini kama utaingia kuogelea kwa sababu wewe ni mimi ndo mwenyeji wako, inabidi na mimi niogelee.
Niogelee.
Kweli akaagiza kinywaji pale kilevi, akawa anakunywa, anaingia anaogelea, anajua kuogelea vizuri. Tulivyoingia tu mimi nilivyomuona ni mtu ambaye anajua kuogelea, umeona.
Anajua
Na mimi nikaingia tunaogelea. Sasa tukasoja kwenye swimming. Mkikutana mnakuwa kama wote watu wa moja, tunaweza mkakutana pale hata mjuani. Kuna jamaa mmoja rasta akatuambia twendeni kule deep tukadive. Tukawa tumejipanga kule deep, sasa tuna dive mmoja mmoja. Tumejipanga watu kama watano hivi. Akaenda wa kwanza, mimi nafikiri nilikuwa wa pili au wa tatu. Mimi nikaenda, yeye alikuwa wa mwisho. Sasa kawaida unajua kwenye swimming mtu unaweza ukaingia kwenye maji ukaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo mimi nilivyoingia, nilivyonyanyuka, nikawa nimenyanyuka karibu na girlfriend wangu, tukawa tumesimama sasa tunaongea. Jamaa alikuwa wa mwisho yeye kuingia kwenye maji. Kwa hiyo mimi sikumuona. Nakumbuka tu kuna muda niligeuka hivi nikamuona amenyanyuka kama kwenye maji hivi, afu mimi nikaendelea na shughuli zangu. Baada ya hapo imepita kama dakika 10, 11, kama dakika 20 hivi kwa makadirio. Mhudumu alikuwa anamtafuta ampe kinywaji akawa hamuoni. Akaniuliza, mimi nikamwambia jamaa anaongea na simu muda mwingi, sijui kama amepanda juu anaongea na simu. Akasema huku juu hayupo. Kuna msichana alikuwa amekaa juu, akasema mimi yule mwenzenu nimemuona ame dive hapa. Yuko hapo chini. Mimi nikamuuliza yuko chini? Muda wote yuko chini anafanya nini? Hawezi kuwa na pumzi hiyo, akawa yuko hapa chini. Mhudumu akiwa kule juu, ile swimming iko chini. Akasema mboni kule chini kuna mtu? Mimi nikatoka sasa kwenye swimming, kukaa na mimi nje kuona chini kuna nini. Kweli chini nikaona kuna mtu. Mimi kuingia kwenda kule chini nikamgusa kabisa. Sasa nilikuwa ile nimepata kama mshtuko kwamba imekuwaje, nikashindwa kuja naye juu. Umeona kule deep sasa. Kuna washikaji wengine wakaingia wakashindwa. Wakaja washikaji wengine wakamtoa juu, sasa ndio ile namuona anaitwa juu ile nanyanyuka ile afu akarudi kwenye maji akiwa kashalegea. Kuna mshikaji akaingia akamsukuma tukamtoa nje. Tayari kashalegea. Tukajaribu kumpa huduma ya kwanza. Meneja wa pale hotelini akasema tumkimbizeni hospitali. Tunafanyaje? Mimi nikampa mtu funguo yangu ya gari, mimi nikamwambia muingizeni kwenye gari yake, nikachukua funguo ile ya gari. Alikuja na gari chassis number. Mimi nakimbia sasa na meneja wa hoteli mpaka tunafika kwa Mama Ngoma, wakatuambia, wakamcheki pale kwa Mama Ngoma. Wakasema hapa hatuna emergency, pelekeni Palestina. Mimi na kwenda Palestina na kwenda wrong way kwa sababu ya kumwaisha. Tukafika pale Palestina, tukaingia pale mapokezi, tukaingia emergency, doctor akatutoa nje. Kwa bahati nzuri pale swimming kuna dada pia ni nurse alikuwa anaogelea, alitusaidia pia naye kwenye kutoa ile huduma ya kwanza. Akaingia kule kwenye emergency wakamcheki nini. Baada ya dakika kadhaa akatuita yule daktari, kaniita mimi na yule nurse. Mimi nikakuta yule jamaa ameshafunikwa. Daktari akawa anataka kuzunguka, mimi nikamwambia daktari usizunguke. Wewe twende kwenye point. Huyu jamaa mzima sio mzima. Daktari akaambia bwana huyu jamaa kashakata moto. Sio umenielewa. Toka pale tumechanganyikiwa wote tunaanza kulia sasa, unajua ile. Nimefika nje, kundi la watu waliokuwa swimming wote hadi wasiotufahamu walikuwa wamekuja pale Palestina wote. Wamejaa pale nje. Imekuwaje? Umeona mimi ndo nawapa taarifa pale. Wachache, lakini wengine nikawa nawaambia hamna shida mgonjwa, ili kuondoa ile taharuki pale kusiwe na. Mimi yule marehemu sina connection ya ndugu zake, siwajui. Inabidi nimpigie yule
Musa
Alo connect
Musa. Bwana, tuko na Michael. Michael amekata moto. Amezidiwa, sikumwambia amekufa, ambaye amezidiwa, njoo Palestina. Musa akachukua pikipiki kwa sababu jioni kuna foleni. Musa anakaa Mwanagati. Kaja mpaka Palestina, nikamuita pembeni, nikamwambia mwanangu jikaze, Michael amefariki.
amefariki.
Na sisi hatuna information za Michael zozote.
zozote
Wewe ndo unamjua Michael. Tunafanyaje? Mimi kuna kaka yake namfahamu. Sio umenielewa? Tumpigie simu. Musa sasa alipopiga simu akaanza kulia, mimi ikabidi nimpole ile simu. Kaona huyu sasa anaharibu. Mimi inabidi ninamtafuta sasa yule kaka, anamwanzia mbali, akaniambia bwana usizunguke, niambie kuna nini. Nikamwambia bwana brother kuna ABCD, nikamueleza kama ilivyokuwa. Tuko Palestina pale hospitali watu wote. Ah, poa, haina shida, mimi nakuja. Tumekaa ndani ya dakika kadhaa, kuna mtu alikuwa amesimama kwenye gari.
Funguo nikawa nimemkabidhi Musa ya marehemu na vitu vyote vya marehemu, pochi, sijui nguo na nini. Nikamwambia mimi simjui, sijui chochote, hivi vitu vya marehemu, hii gari ni chassis number, wewe ndio utaikabidhi kwa ndugu.
Ndugu.
Akaja Doto Magari na mshikaji mwingine, ghafla wanataka ile gari waondoke nayo, sio? Umenielewa? Ile gari ni chassis number na sisi Doto, mimi namfahamu Doto kama rafiki wa marehemu, anataka ile gari afanyaje? Aondoke nayo.
Aondoke nayo.
Naomba afungue gari niondoke nayo. Kwa hiyo alipotaka kuondoka na gari, mimi sasa nilikuwa niko pembeni, niko mbali, nilikuwa nimemwachia Musa gari na funguo na kila kitu. Musa alikuwa amechanganyikiwa, akawa ameshamkabidhi funguo Doto kwa sababu alikuwa amepagawa.
Na okay.
Mimi sasa narudi kule, kuna dogo mmoja anaitwa Kasha, ananiambia mboni Musa amempa funguo Doto? Yule Kasha mjui Doto, mbona amempa funguo jamaa unamfahamu? Mimi sasa ndo nikashtuka, Musa amefanya nini? Nikamwambia hapana, hii gari ni chassis number, Doto hii funguo naiomba. Kwa pale mimi nikasimamia hilo swala kwamba hii gari mimi nitamkabidhi kaka wa
Ndugu.
Kaka yake ambaye kapigiwa simu.
marehemu au ni ndugu, siwezi kukukabidhi wewe kwa sababu chochote kitachotokea kwenye hii gari lazima mimi nihusishwe, kwa sababu mimi ndo mtu wa mwisho nimekutana naye na ndo nimetoka na gari kule kuileta hapa.
We.
Kwa hiyo tukaanza kubishana sasa kuhusu gari. Mimi nikaambia walinzi wa hospitali, hii gari kwa namna yoyote isitoke hapa ndani. Walinzi wakafunga mlango. Sasa mimi nikiwa niko pembeni, Doto anabishana na Musa na yule Kashi. Doto akamwambia Musa kwamba mnaninyima kuondoka na gari, subiri, mimi ndo mmemuua, ngoja niwapigie simu ndugu zake. Doto akapiga simu, wamemuua huko anaongea sio na nani? Wamemuua, sio unanielewa? Sasa mimi nikaona wana mzozano, nikarudi. Musa anamwambia Doto, Doto unajua unaongea kauli ya kijinga sana, Unaongea kauli ambayo inaweza ikaleta shida baadaye.
Tabu.
Sio umeelewa? Sasa alichojichanganya Doto, alijua Musa kwenye tukio alikuwepo.
Yupo alikuwepo
Kumbe Musa hakuwepo, Musa kaja pale hospitali.
Baadaye kumuita.
Akawa anamwambia Musa, nakujua wewe. Wewe yaani anatengeneza ile taharuki pale. Si umenielewa eh? Mimi nikarudi tukagombana gombana mpaka watu wakataka kushikana mashati. Basi Doto akaondoka. Alivyoondoka tumekaa pale almost 3 hours tunasubiria ndugu aje. Imefika saa 1 tumekaa, tuko wote, watu wote tuko pale walikuwa swimming. Imefika saa 1 ikaingia defender pale. Speed tu ikaingia. Sisi tukawa tunajua ni askari labda amekuja na mambo yao. Kidogo naona ikaingia gari. Musa ananiambia hiyo gari ya kakake marehemu. Mimi nikawa nasogelea. Nasogelea sasa tumface tuanze kuzungumza. Askari mmoja akasema, anamwambia mlinzi hospitali, funga mlango asitoke mtu hapo. Baadaye Musa ndio nani? Msami ndio nani? Njoeni hapa. Nikaona kwa hiyo ina maana hili tukio la polisi limetufuata sisi. Kwa hiyo fika pale hatujaulizwa chochote, tukapungwa pingu. Mimi unajua nikabaki kama nimeshtuka hivi. Yaani imekuwaje? Si umenielewa? Ingieni kwenye gari. Sasa nikasielewi kama nimepigwa na taharuki. Musa kama akachanganyikiwa. Nikamwambia Musa relax, we twende kwa sababu hiki ni chombo cha usalama. Umeona? We twende tukatoe maelezo.
Maelezo.
Si umenielewa? Baada ya pale mimi nikachukua funguo ya gari nikampa askari. Nikamwambia hii ni funguo ya gari ambao amekuja nao marehemu, naomba nikukabidhi wewe kwa sababu watu walikuwa wanataka kuondoka na gari, mimi naomba nikukabidhi wewe. Nikamkabidhi, tukaenda pelekwa polisi, tukakaa pale panaitwa Shekilango, baadaye tukahamishwa tukapelekwa kilipotokea tukio UD kule chuo kule, tukalala na pale. Kesho yake askari wakatufuata twende eneo la tukio. Sasa mpelelezi anaitwa kamanda nani, anaitwa kakaangu yule yuko pale Oysterbay, jina yake limenitoka kidogo, umeona. Jamaa namsifu sana, anafanya kazi yake kwa weledi sana sana, umeona. Tukatoka tukafika eneo la tukio. Kilichotusaidia ni CCTV camera. Pale kwenye ile hoteli kuna CCTV camera. Kwa hiyo ikaonekana movement ya kuanzia tunaingia, kuanzia yule marehemu anafika, anaingia kwenye swimming, anatoka na mambo mengine yote yaliyoendelea pale yakaonekana kwenye CCTV camera. Kwa hiyo tulipofika wale pelelezi wakasema, mbona inavyoonyesha kwenye CCTV camera ujamaa kama amekufa tu mwenyewe, yani kwa mipango yake, inawezekana ikawa alipata heart attack au nini, plus pia alikuwa anakunywa vitu vikali.
Huwezi kujua nini kilitokea kwa sababu hakuna aliyemgusa, hakuna aliyemsukuma kwenye maji, hakuna aliyemfanya chochote. Wakapima, wakachukua vitu vingi pale wenyewe, sampuli nyingi za kwenda kujiridhisha. Na ndugu wa marehemu alikuja akiwemo na mfanyabiashara mwingine, nisingependa kumtaja, mfanyabiashara mwingine tu hapa ni maarufu naye. Yule brother wakati askari wanaongea hivyo, na tushaona ile CCTV kamera, kila kitu kiko clear, hata ile pressure ya askari kutushikilia kama wauaji ilikuwa haipo tena. Kwa baada ya kuona vile vitu kaa kuna ule uhuru fulani kidogo, unaelewa eh? Walio na wenyewe ile pressure ilishuka kidogo. Sasa jamaa akalopoka anamwambia ndugu wa marehemu, au atakuwa amemwekea sumu. Oh. Ikarudi kesi ya sumu, inabidi wafanye uchunguzi kama tumemwekea sumu. Tukakaa tena ndani.
Mara kwanza mlikaa ndani kama muda gani?
Tulikaa tulikaa kama siku tatu hivi, mbili tatu hivi.
No, okay.
Tukarudi sasa, ndio tukakaa muda mrefu.
Mmekaa kama muda gani tena?
Kama wiki mbili, kama wiki tatu hivi.
Ah, okay.
Umeona?
Kwa hiyo ulikuwa ndani wiki 3.
Uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi unaendelea. Sasa ikawa inachelewa. Umeona? Vitu vinachelewa, ikabidi sabi mkubwa na yeye pressure, inakuwaje hivi? Mwanangu kwa nini hivi? Umeona? Mama tena ndio kutoka huko tena mbio mbio, kwa sababu kashakuja polisi mara kibao, anaona haelewi, akaenda pale Central, sijui ni kwa anaitwa Z nini sijui ZCO akamwambia twende zetu huko huko Oyster Bay.
ZCO.
Kwa hiyo akawa anaifuatilia mama. Kwa hiyo baada ya wiki 3 ukatoka.
Akaifuatilia. Baada ya wiki tatu baadaye nikatoka fresh, kaonekana kila kitu kiko clear, hakuna issue yoyote na si hatuhusiki na kitu chochote kile kwenye ile issue.
Athari za connection hizo sasa.
Hizo ni athari za connection.
Connection inaweza ikawa nzuri, inaweza ikawa mbaya. Umeona? Baada ya kutoka ukarudi zako kwenye muziki. Sasa hivi una ngoma yako mpya. Inaitwaje? Na vipi kisaikolojia umekaa sawa?
Imetafsiri ulichopitia?
Nyimbo haijatafsiri nilichopitia. Mimi binafsi nilichopitia nimeona kama ni mapito. Na hata hapa napokieleza kwangu mimi sioni kama shida, inaweza ikawa faida kwa polisi pia kwa watu ambao wanashughulika na mambo ya makosa haya yanayoendelea, kuweza kuangalia namna ambavyo wanahukumu watu. Pia wakati mwingine wanajifunza vitu kama hivi vinatokea, wengine wanaenda huko bila hatia. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kufurahi na kuenjoy maisha yangu. Na hata ukisikiza nyimbo zangu mi mostly zina relate kwenye namna ambavyo wanacheza. Napenda kucheza, kuenjoy. Kwa hiyo sipendi mambo ya negativities kwenye maisha yangu.
Kuna nyimbo za message sana. Una tofauti yoyote na mtu yoyote kutokana na hiyo story?
Doto Magari tu tuseme kweli Doto.
Hapana, hapana. Doto Magari is a good friend. Unajua ni mtu poa sana.
Mpaka sasa
Mimi sijai kukutana naye tena, lakini mimi napenda Doto Magari ni mfano mzuri kwenye jamii, namna ambavyo alipotokea mpaka alipofikia, si umeelewa?
tangu siku hiyo.
Na hata hii story simtengenezee picha mbaya kwenye jamii, si umeelewa? Wakati mwingine tunaelezea kuwafundisha watu, lakini mimi binafsi sio mtu ambaye nasafiri na vitu. Naamini nikikaa na vitu natengeneza pia na mimi visasi ambavyo havina maana yote.
Kwa hiyo tangu tukio limetokea.
The day nimetoka nimemaliza na kila kitu kimeisha hapo hapo. Mimi kwangu ni mtu poa sana, naendelea na mambo mengine.
Okay. Unaendelea na mambo mengine.
Hatujawahi kuonana, na hata tukionana tutagonga, tutacheka, tutafurahi. Hakuna kitu kibaya kitachoendelea. Kikubwa tu napenda kufurahi kwenye maisha yangu, napenda kuenjoy. Nyimbo mpya Twende kwa DJ imetoka, inapatikana kwenye platform zote, kwenye biography yangu ya Instagram pale kuna linki inaweza kukupeleka moja kwa moja.
Okay. Kennedy unayo? Twende kwa DJ ya Msami.